Mama Samia, kazi iendelee, ushindi ni lazima, mitano tena, tukutane kwa balozi. UWT imara, jeshi la Dr. Mwinyi, kazi iendelee, ushindi ni lazima, mitano tena, tukutane kwa balozi. Ndugu wanahabari, UWT mkoa wa Dar es Salaam leo tarehe 3 mwezi wa 10 kupitia Baraza Kuu la UWT la mkoa huu wa Dar es Salaam tunatoa tamko kupitia vyombo vya habari, Watanzania wote wapate kujua nini ambacho kimejiri. Ni baada ya Baraza la Wanawake la Chama cha Chadema BAWACHA kudhalilisha Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kitendo cha kuchoma kitenge ambacho wanachodai kwamba walipewa zawadi. Ndugu wanahabari, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Dar es Salaam tunaunga mkono mwenyekiti wetu wa UWT Taifa Mama Mary Pius Chatanda. Alitoa tamko tarehe 1 mwezi wa 10 kwa kulaani vikali kitendo kilichofanywa na Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA kanda ya Pwani kwa kuchoma vitenge walivyodai kuwa walipewa zawadi na Mheshimiwa Rais siku ya Wanawake Duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2023. Ndugu wanahabari, tumebakiza siku chache kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo niwahamasishe wanawake wote ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kuhakikisha kuwa wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa kujitokeza kwa wingi katika daftari la mkaazi na kugombea nafasi za uongozi. Pia wasihadaike na wawapuuze BAWACHA kwa vitendo, kwa kuhakikisha ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam mitaa yote 564 inakuwa inachukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Wasijiingize katika vitendo vya ugomvi, maana wanachotaka BAWACHA ni kuhakikisha kwamba kuchafua amani ya nchi yetu. Ndugu wanahabari, BAWACHA wamekosa hoja, badala yake kukimbilia kuchoma kitenge chenye picha ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Huu ni utovu wa nidhamu na kukosa adabu kwa kiongozi mkubwa wa nchi ambaye pia ni mwanamke mwenzao. Hata kama ni kweli wanavyodai walipewa zawadi, lakini tukumbuke ya kwamba vitabu vitukufu vinatueleza ya kwamba zawadi unayopewa uitumie katika njia sahihi. Kama wewe uliopewa hiyo zawadi unahisi kwamba huhitaji kwa muda huo, tunapaswa kuwa na utu na uungwana na kuogopa neema alizoturuzuku Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wamechaguliwa wao kupata zawadi hiyo, lakini wafahamu ya kwamba wako baadhi ya wanawake, wako baadhi ya watu ambao hawana mavazi, wanatembea uchi kwa umasikini na ufukara. Ila nyie BAWACHA mmeamua kuzikufuru neema alizowapa Mwenyezi Mungu kwa kuchoma nguo kwa maksudi, jambo ambalo ni baya sana. Na mkumbuke kuwa siku ambayo mtarudishwa kwa Mola wenu mtaulizwa kwa ubaya mlioufanya. Tukumbuke ya kwamba vitabu vitukufu vimetueleza, Qur'ani sura ya 102 aya 8 na kitabu kitukufu Biblia Mathayo 7 ukurasa wa 11 na Mathayo 25 ukurasa wa 14 mpaka ukurasa wa 30. Ndugu wanahabari, kitendo kilichofanywa na BAWACHA kinahamasisha na kinaweza kutuambukiza chuki, kikaambukiza chuki kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tukio la kuchoma kitenge ambacho kiliandaliwa na UWT kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa ilani ndani ya kipindi cha miaka miwili, ambayo jambo hilo lilifanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tarehe 19 mwezi wa 3 2023, na maneno waliokuwa yakitamkwa na wahusika ni ya watu waliokosa uungwana na wasiojitambua na wenye uwezo mdogo wa kufikiri. Sisi wanawake wa UWT ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam tunamuunga mkono Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutadumisha amani, utulivu katika mkoa wetu na hautakuwa sehemu ya wasiojitambua na wanaotaka kuleta machafuko. Yanapotokea machafuko, sisi sote tukumbuke ya kwamba wahanga wakubwa ni wanawake pamoja na watoto. Ndugu wanahabari, kwa kuwa UWT ambao tumetoka Chama cha Mapinduzi chenye katiba, kanuni na misingi ya maadili, muda mwingi tulikuwa hatuwajibu kwa sababu sio kwamba tunawaogopa, la hasha, kwa sababu tumeiishi falsafa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya 4R katika kipengele cha ustahamilivu. Hivyo basi wanatakiwa kujifunza kutoka nchi jirani ambao machafuko haya yalitokea na wahanga wakubwa walikuwa ni wanawake pamoja na watoto. Sisi tutaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Kwa utekelezaji na kuweka fedha nyingi katika sekta ya afya, elimu, maji, miundombinu ya barabara na kuhakikisha miradi yote ya kimkakati haiwezi kusimama. Na hivyo tulikuwa na kazi ya kufanya sisi kama wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea kumuunga Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vitendo na kuhakikisha kwamba 2024 mitaa yote 564 ya mkoa wa Dar es Salaam inaingia Chama cha Mapinduzi, na 2025 hatuna rais mbadala kutoka chama chochote isipokuwa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha, ndugu wanahabari, kupitia Baraza la Umoja wa Wanawake UWT mkoa wa Dar es Salaam hatutawajibu tena kama